Wao wamevua mashati yao, wanawasha manini yale mafataki mpaka mpira wanafunga bao usiku, wao wanashangilia tu.
Hawana habari.
Hao ndo mashabiki sasa hao.
Simba umeona jana watu wameenda nusu nusu, ndio timu imeshinda. Na mechi iliyopita walikuwa nusu nusu kwa sababu wao ushabiki wao uko kwenye matokeo tu.
Bas.
Bas.
Yaani hauko sehemu nyingine. Wakienda Simba, wakienda kupata matokeo mazuri na ASEC, mechi ya Jwaneng watu watakimbizana pale.
Sasa labda
Wapo kweli kweli.
Uwanja utakuwa utoshi.
Yeah.
Utakuwa utoshi kwa sababu wanaona sasa ndio timu imerudi kwenye mstari. Sasa hivi kila mtu ukimsikia Benchika, Benchika.
Hapo hapo kwa
Onana
Njoo
Benchika.
Black Red.
hivi mashabiki, kulikuwa na jamaa mmoja mwana alimposti Mkenge. Huwa anavaa jezi ya Simba, alafu anajifanya yeye ni Yanga, anajifanya yeye ni Simba, anaisema sana Yanga. Anaisema sana Simba.
Yaani yeye huwa
Anaisifia Yanga.
Juzi anavaa jezi ya Simba, alafu anaisema sana Simba hiyo hiyo.
anabadilika kutoka, anavaa jezi tofauti tofauti.
Oh, refa mara katupendelea, si
Ah,
So
nini?
huyo nishamjua.
yule kuna muda fulani hivi alikuwa anaongea ongea sana
Unamjua yule? Sawa.
Alafu anaisifia Yanga.
ya hapa katikati.
Juzi wamemchukulia faili lake, wamemkuta na jezi yake ya zamani ya wakati wa Manji.
Acha bwana wewe.
Kumbe ni gongowazi wa kugaragara kabisa.
Ile quality na niliu.
Unaelewa? Sasa kuna huyu nini nitoboe misumari si nini?
Na atobolewe, imagine.
Oh jamani, jamani ya nini?
Ila baadaye aliomba radhi.
Hawa watu wanatafuta kutrend tu.
Aliomba radhi.
Sawa.
Sawa, wakati tunataka kutoka hapo, mngenisaidia kidogo tu wachambuzi. Benchika sasa hivi anapewa sifa kubwa toka ameingia kwa muda mfupi Simba, na kitu kingine ambacho nimekiona kwa jana, Benchika amenionyesha kwamba pia ni gwiji wa mechi za mtoano.
Amekuonesha wewe sasa Abdulrazak.
Na wengine waliweza kumuona ni gwiji wa mechi za mtoano kwa namna ambavyo, kwa mfano ingekuwa ni mtoano, alifungwa moja away, kaja akashinda mbili. Alichotuonyesha kipindi cha pili, anaweka watu wengi wa kuzuia, yani ni mtu ambaye anapenda his knockout. Sasa tunatafuta kuingia semi final, ndio maana anaenda kuchukua makombe. Simba wao lengo lao ilikuwa ni nusu finali. Miaka yote wanaishia robo finali. Kwa picha fupi ambayo Benchika ametuonyesha, Simba inaweza kufanikiwa kwenda nusu finali.
Moja ni ngumu kuona kwamba ni kocha wa mbinu za ki knockout stages kwa sababu still bado ni mechi za makundi, ingawa sasa ukilinganisha hiyo head to head kwamba aliluzi 1-0 tena goli la usiku, then hapa amepata goli 2-0.
No stage.
Ina maana leo hapa Simba na Wydad wakilingana alama, Simba ataenda.
Mapema tu.
Haijalishi kwamba watakuwa na hali gani penginepo, Simba ataenda sababu head to head ana advantage. Lakini zikianza kuja game za mtoano itategemea na kikosi kwa wakati huo itakuwa kina hali gani, wachezaji watakao kuwepo wana hali gani, lakini kimbinu yeye tayari ameshathibitisha hata kwenye vilabu alivyotoka kwamba ametoka kuchukua msimu uliopita kombe la Confederation na msimu hapa amewaadhibu Al Ahly akachukua CAF Super Cup. Ina maana ni kocha ambaye anajua kusuka mbinu kulingana na aina ya mpinzani anaenda kukutana naye, kitu ambacho ni advantage. Na mfano mzuri tumeona kikosi hiki cha Simba ambacho jana kimemwadhibu Wydad goli 2-0. Hii mechi asingekuwepo Benchika, ingechezwa miezi miwili nyuma, hapa hapa mnyama angekufa mbele ya Wydad.
Ah, angekufa kitambo.
Yeah, so utampatia sifa kwamba
No, usiseme kitambo bwana.
Yaani angekuwepo Robertinho.
ni mwalimu wa daraja la juu.
Na kocha Robertinho Wydad kapigwa 1-0 hapa na wakaenda kule moja akatolewa kwa penalti.
Kwa upepo huu, upepo huu.
Miezi miwili iliyopita kaka.
Achana na upepo, mpira uchezwe kwa upepo.
Haya, wewe sema hivyo hivyo.
Achana na upepo, mpira uchezwe kwa upepo.
Wewe anachanga na kikosi cha Simba kile na hiki.
Haya.
Lakini mimi nikwambie, unajua kwenye mtoano ndiko ambako Champions League inakuwa imesimama zaidi.
Yeah.
Pitso aliwahi kufungwa na Mamelodi. Akamwambia tutakutana kwenye mtoano. Mamelodi wakakaa na Ahly. Sio, ndiko ambako hasa shughuli inaanza. Kumbuka mwaka jana wakati Mamelodi Ahly wanakuwa mabingwa.
Kwa moto.
Kundi lao walikuwa na Al Hilal hapa ambao jana walikuwa wanacheza.
Mamelodi
Wamepita kwa kuungaunga hivi ukiwaona hapo wakifungwa, yani ilikuwa Mamelodi kama wangefungwa na Hilali, kama unakumbuka mechi ambayo Hilali walipata penalty jioni wakakosa.
Nisaidie Mungu.
Maana yake mechi ya kule ya Hilali na Ahli isingekuwa na maana yoyote.
maana
Hilali pale wakapata sare ya 1-1. Kwa hivyo kwenda kule wakaondoka.
Mtoto kabisa.
Na kutoka hapo wakaenda mpaka wakawa mabingwa. Kwa hiyo kwenye mtoano huku ni kugumu kweli. Of course tunaweza kwa sababu mtu yupo na mkafluku. Msimu mmoja ni fluku shehe. Upange kabisa wewe una Simba si una Yanga kwamba mimi nataka kufika nusu finali na ikawa miaka miwili. Fluku tu.
Nakwambia ukweli. Ushanielewa?
Aisee, mama. Yeah.
Sasa anasema inabidi tumheshimu Mwalimu Benchika juu ya uchawi wake wa kimbinu zaidi.
Aha.
4-2-1-3 formation aliyoingia nayo sio ulozi.
Sio ulozi. Aha.
Weka vizuri hapo.
Sio kuficha na kufichua goli lilipo, Baleke goli lile pale, hapana.
Huo msamiati sio bwana, msamiati huo bwana.
Uchawi wa kimbinu zaidi. So nikawa nasema nyakati Simba wanapoiwini mipira kutoka kwa Wydad kwenye transition yao wanabakiza Chemaloni pamoja na Inonga chini, alafu Kapombe na Shabalala wanasogea kwenye midfield kwenda kumwa company kiungo punda Mzamiru Yassin.
Yeah. Mzamiru Yassin.
Alafu hawa viungo wawili wa juu Chama pamoja na Ngoma wanasogea mbele zaidi kuungana na Willy Essomba Onana,
Onana.
Onana.
wakati forward wawili aliyekuwa anacheza katikati ni Baleke peke yake. Lakini sasa wakati Simba wanaposhambulia anahamishwa Kibu Dennis kutoka pembeni anakuja kati, then hawa maforward wawili pamoja na mambo yao kuwa madogo lakini ni wenye nguvu zaidi, stamina na ruhusu, wanasogea kwenda kuwavuruga utulivu wa ma center back.
Kibu Dennis, yeah.
Kinachotokea ni nini? Hata kama ni shambulizi ambalo linapigwa mipira juu, wale ma center back wa Wydad wanashindwa kwa comfortable kwenye kusafisha mipira.
Ndio.
Matokeo yake mipira mingi sana wanaojaribu kuicheza ikae inabakia inazagaa karibu na eneo lao la hatari. Na ukiangalia magoli yote mawili ambayo Simba wameenda wakifunga kwa haraka sana wanafika kwenye eneo la mpinzani na mpira unabaki ukigombaniwa pale baina ya Kibu, Baleke na maseta back. Alafu then kwenye zone ya 14 anakuja mtu ambaye hajakabwa, anakuja kama free man, Willy Essomba Onana anapiga zile loose balls au simple laying passes kwenda kwenye kamba. Kwa hiyo kuweza kutengeneza mkakati kama huu hapa, kutambua kwamba nina wachezaji ambao wana nguvu hii hapa na wana madhaifu haya hapa, then watumie kwa manufaa yepi, ni miongoni mwa vitu ambavyo natakiwa mpatie heshima kocha. Na vile vile alipokuja kipindi cha pili na kuona kwamba hao Waarabu sasa hivi wanajua kabisa mechi nne kuwa na alama tatu sio habari njema kwao, kwa namna yote watariski kila walichokuwa nacho kuweza kujaribu kurejea mchezoni.
Okay. Ndio.
Ndio wanapokuja kufanya substitutions ya kuingiza mabeki watatu pamoja na holding midfielder mwingine kwenda kuufunga mchezo, kwa sababu dakika 45 zinazofuatia jua tayari ni kali, Mwarabu amechoka, hakuna namna yoyote kwamba mtu anaweza kadribble mita 10 15 kwenda kuingia, watajaribu kupiga mitungi.
Ndio.
Nini tunachofanya? Tuna solidate kwenye eneo letu la ulinzi. Ukitaka kumfikia Ayubu inabidi umpite Duchu, kabla hujamfikia Duchu unakutana na Kapombe. So ukawa ni uchawi mwingine wa kimbinu ambao Simba amefaulu. Labda kitu kingine ambacho kama mlifanikiwa wenzangu pia kukibaini, Simba imeimprove sana kwenye eneo la utimamu wa mwili, kwenye fitness, the way ambavyo Simba walivyokuwa na win zile individual battles zao, zile duels za mapambano ya mpira mchezaji mmoja mmoja, kati ya mipira 4 mpaka 5 wanaogombea, Simba walikuwa na uhakika wa kuwini zaidi ya mipira mitatu dhidi ya Wydad Casablanca.
Mimi naweza kukuongezea hapo. Ni kweli, of course unachokisema ni kweli kwamba Simba wanawini kwenye mapambano ya mtu mmoja mmoja. Lakini ukitaka kujua kwamba walikuwa hawako na utimamu wa kutosha, ni wakati wa nyuma walikuwa wanatunza hizo nguvu. Walikuwa wanacheza kidogo kidogo. Yaani anaingia wakati fulani baadaye anajaacha, anaachia nguvu yake atakayoitumia wakati mwingine. Lakini sasa ukitaka kujua kwamba utimamu wao ulikuwa wa kiasi kidogo, wanajitoa sana, alafu watu wanakufa. Ulimuona Onana alikaa chini mara mbili yeye mwenyewe mpaka anatolewa.
Yeah.
Yeah.
Yaani tenki yake ilikata kabisa.
Kauka.
There was no way ungeweza kumlazimisha kuendelea, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika kiwanjani. Sawa, lakini hawezi kukupa hicho kitu tena kwa sababu dakika 45 hard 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 alivyorudi akamaliza Ushaelewa?
Ametoa mchango wake wote.
Ulimuona Chama. You could see him kipindi cha kwanza kuna wakati anaenda anagombea, anapokonya, anapasia, anajitahidi na yeye walau kuonyesha kwamba kuna nguvu, si ndio?
Nipo.
Lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda, you couldn't see him.
Tenke ikakata.
Unamuona kabisa kama sasa hakuna kitu.
Hali ikawa tofauti.
The same ilikwenda kwa Mzamiru ambaye tulikuwa tunamtegemea huko nyuma kwamba ndio he was hard hard hard, lakini mpaka anatoka, si ndio?
Kiungo punda.
Na mwenyewe zile alizokuwa anazifanya kipindi cha kwanza zilikuwa zimekatika.
Akakata.
Ngoma kadri muda ulivyokuwa unaenda unamuona tu ana msaada wa miguu kwamba kuna mpira ukipita karibu atanyosha mguu, ana hate itakuja kukusaidia, si ndio?
Ndio.
Lakini angekuwepo mtu, ulimuona Kibu at least mpaka tunafika mwishoni mwishoni, ndio Kibu ambaye hata huko nyuma tulikuwa tunasema bado ana energy, Sawa,
Ndio yule yule. Kwa sababu mpaka
Yaani
angekuwepo
anatoka, si unakumbuka?
sekunde chache kabla ya kufanyia substitutions ametoka kudribble
Kapiga bonge moja.
ametoka
kama mita
Yeah.
kudribble.
15 akapiga mua kwa mguu wa kushoto.
Moa na hiyo ilikuwa kaa vibaya, ilikuwa goli.
Alafu jemedari hapo, labda nikuongezee. Unajua tumzee fitness kuna vitu viwili, kuna durability, utimamu kwa wakati huo unavyo battle dhidi ya mwenzako, alafu kuna endurance, unaweza kuwa na huo utimamu kwa muda mrefu kwa kiasi gani.
Kwa muda mrefu kwa kiasi gani?
Awali Simba walikuwa wana durability, hawana endurance.
Hawakuwa na kitu chochote.
Yeah.
Sawa. Na ukitaka unajua mashambulizi mengi mara nyingi ya Simba yamekuwa yakitengenezwa kwa kutegemea Shomari na Mohamed.
Eti hawakuwa na kitu chochote.
Na everybody was like, yeah, hao wamechoka bwana. Hao wamechoka sasa hivi, hao wasitumike. Lakini at least now unaweza ukaona wanapushi, alafu na wakati wanajikatia kama bana sio lazima sasa, wacha nipumzike. Unaona, lakini hapo nyuma walikuwa wajaribu kulazimisha kwenda, alafu mpira ikitumbukizwa kwao kuna kuwa na gap, watu wanatumia gap wanakwenda. Sasa hivi walau unaweza kuona kwamba hasa yale maarifa ya kwamba sasa hivi niende, sasa hivi nisiende, na huku mwalimu anaendelea kuwatengeneza. Mimi nafikiri watafika kwenye wakati mmoja.
Mzee wa Jambia, tunaweza kusema ni dalili ambazo si nzuri sana kwa vilabu kutoka Afrika Kaskazini. Ni kama na wenyewe matenki anakata hivi, hasa vinapokuja kwetu huku. Wydad mathalan ni timu ambayo mechi kadhaa mpaka hivi sasa, lakini mwenendo wake si mzuri.
Ya, Wydad nafikiri sio ni kabla hata mechi ya jana, kwa sababu kabla mechi ya jana tayari walishapoteza mechi mbili. Walishafungwa nyumbani dhidi ya Jwaneng, timu ambayo so far inaonekana kama ni itagawa point kwa kila mtu.
Yeah.
Kwa sababu Aseki pale tayari kashachukua zake 6. Possibly Mnyama anaweza akachukua 4. Umeelewa? Na amebakisha mechi moja na Wydad ambayo itakuwa pale Francistown.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo pia nategemea na hiyo Wydad anaweza kwenda kupata alama 3.